Hashim Manyanya na cross ile chini chini ndani huko katika nafasi, Kikoti anaweka kambani. Mtakatifu Lucas Kikoti anawatanguliza wauaji wa kusini Namungo. Bao safi kweli kweli, ni kama zawadi ameukuta, akaweka mpira kambani, na hii inaashiria kwamba wako serious, wako makini, wanahitaji ushindi katika mchezo huu. Wakipata bao mapema na kuzidi kuweka katika hali mbaya Kagera Sugar. Ni Hashim Manyanya, mali ilitengenezwa alafu kajazwa ndani huku. Tazama, akitaka kufanya clearance katika eneo lile Laurent Alfred, lakini ukamkuta Lucas Kikoti kama zawadi tu akaweka mpira wavuni, naye akapiga salute. Na 7 kwa Namungo, 53 kwa Kagera Sugar. Asilimia zimebadilika sasa, wako mbele Kagera. Laurent Alfred, Mbaraka Yusuf kapitisha mali ile katika nafasi, Yusuf Mhilu anakataliwa bado, ananyosha mwingine kakambani. Aamini kwanza yeye mwenyewe Jonathan Nahimana, lakini hiyo sio kazi yake. Mbaraka Yusuf Obeid anaisawazishia Kagera Sugar bao zuri kweli kweli, bao la kiushambuliaji, bao la striker wa viwango. Mbaraka Yusuf anaifunga timu yake ya zamani Namungo. Ni Yusuf Mhilu alianza kutengeneza setup, akakuta unaeleelea tu, akaunyosha moja kwa moja. Tazama kwanza, yeye mwenyewe alianza nao mpira, akampa moja hii hapa Yusuf Mhilu. Mhilu akazidiwa maarifa pale, akakutana nayo tena Abeid Mubarak. Benchi la ufundi la Namungo. Shiza Kichuya anapitisha mali ile, haya katika eneo la hatari, inaonyesha mule mali imekaa kambani kitu. Jacob Masawe, ni Jacob Masawe anaandika bao la pili kwa Namungo, anawanyanyua wana Ruangwa, anawanyanyua wana Lindi, anawanyanyua wapenzi wa Namungo popote pale walipo. Jacob Masawe, na hawa ndio mashabiki wenyewe sasa wanashangilia kwa nguvu, kwa hisia na hamasa kubwa ambayo wameibeba na matumaini mengi. Mpango alianza kutengeneza Shiza Ramadhan Kichuya, akapitisha mali ile, akaukosa mpira yule mlinzi Laurent Alfred. Jacob Masawe miongoni mwa malegend, wachezaji ambao wana muda mrefu sasa katika Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka wakati huu kwenye NBC Premier League.